Ni tatu tu zimeenda. Nikaanza kukuambia mimi niko na kama 20 hapa, nitapeleka wapi? And I cried.
Yes, nakumbuka by the way, there's a time hata ulikuwa umesikia ni kama this is the end of this. Hi guys, hoping that God has kept you well.
Hi guys, hoping that God has kept you well.
Tamara's family here, and we are back like we never left.
Tamara's family here, and we're back like we never left. If you're new to this channel, kindly consider subscribing, and to our family, thank you so much for your continued support. We value you and we rank you so much, and God bless you.
Eish. What do you do? And you do what? You rank them.
Mm-hmm.
Tesa kutesa.
Mm.
All right, it's been a minute since we posted a video.
Yeah.
And today we said we are going to honor a pledge that we made to you guys.
Mm-hmm. Yeah.
In our, I think, second video, we promised that we'll do a video on how we survived for 8 months without a job.
Yeah.
Sindio?
Mm.
And that is exactly what we are going to do in this video. It's been a journey. If you have realized is that we have not been posting videos.
For like frequent.
Ile energy tulikuwa nayo,
Yeah.
yeah, ile energy tulikuwa nayo ni kama kidogo ime slow down, but there's so much that has been happening on the ground. We are still in the learning process.
Mm-hmm.
Kuna videos tumeshoot zikaharibika.
Zika mingi. Tunashoot, tunaongea, tunafikiria tunashoot. Ai, tukienda kusave tunapata hakuna kitu.
Zingine tukaenda outdoor, tukashoot the whole day.
The whole day.
Then we came back home and we realized
Zina shake shake zote.
the video was shaky and the audio was so noisy, so destructive.
Mm. Yeah. Mm.
So it's not that hatujapenda kupost. We really wanted to post. We've been working every day to create content, but that is how it has been.
Mm. Yeah.
Hakuna kitu inakujaga easy.
Yeah.
Everything comes with a cost.
But we are in the process of growing, and I think hizi tu ni shake ups, and with time we'll be able to have our own gadgets zenye hazita tu mess.
Yes. Yes.
But in the meantime, kindly cope with us.
Yes.
Be patient with us, whatever we post.
Yes.
Yes, just take it the way it is.
Yes.
Yeah.
And before we get into the video, how do we look?
Mm-hmm.
Nakaa poa? Kazi ni safi, si ndio?
Yeah, iko safi. From Gachuiri Brands.
Yes, thank you guys, Gachuiri Brands. You can check them out on their Facebook page.
Yeah, and they're in Nyeri.
And they're in Nyeri, based in Nyeri, for all your brand needs.
Mm-hmm.
If you want to have, yes.
At an affordable price.
So kama tunakaa poa, check them out on their Facebook page.
Mm. Yeah.
Tutaweka link yao hapo hivyo chini kwa description.
Yes.
Yes, how did we get ourselves without a job? And when was it?
It was in May after you proposed. Not proposing, ile ya kneel down, ile ya kusema unataka kuni.
Kusema tunataka.
You were asking for a hand of marriage.
Kunifuata kwa maisha. Yes.
And so when I said yes, sikukaa sana without losing my job.
Yes.
But I think for me, ni kitu nilikuwa nime prepare like a month ago. But I didn't know nikitoka nje itakuwa venye ili happen. Because I thought I had prepared enough. And then there were some issues in the job zenye hazingefanya hata nikae hapo for long. So, okay, it happened.
Yes.
Yeah, May.
May of 2019. So if you heard our story about how we met, we talked about zile job tulikuwa tunafanya.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
She was a hotelier, mimi nilikuwa kwa tour industry.
Mm-hmm.
We were operating a very young company. Ilikuwa just a few months old, but somehow haikupick. We got exhausted because of some reasons.
Mm-hmm. Yeah, and because you were getting your money from your pockets, the company had not been stable.
Yes. Very stable.
Yeah.
So in the month of May 2019, the company tukaamua ni kama let's try to do something else because we were getting so much drained.
Yeah.
So she lost her job, I lost where I was working, and then now we have very little savings and very little time, very little time to make a decision on what we want to do.
Mm. Yes, and it was us. Yeah. Mm.
Sindio?
So
We came up with an idea from my side. I remember, okay, nikitoka job, I knew ninaweza kuja out, I start my own businesses like baking, because I love baking.
Yes.
Actually, even now I do cakes, birthday cakes. Yeah. Unapiga tu simu ninakutumia cake.
Yes.
So I love baking, I love cooking, but I didn't see myself nikipika food ya kuzungusha town.
Yes.
So I thought ninaweza enda mahali, I get my own outlet where I can do my job. But now it has happened. The two of us, we don't have money.
Off guard.
I had a little saving on my side.
You had a little savings on your side.
Yeah, and so what we decided is to lower our ego down and hey, and to face the music and dance.
To face the music. So, okay, she had some savings.
And yeah.
Personally, sikuwa na savings because the company haikuwa imepick. We were just getting money out of our pockets, trying to grow the company.
Yeah.
So we tried to utilize what she had.
Yes, so instead of doing the baking, tuliona ni kama it will be so expensive buying the equipments, then the ingredients and stuff.
Because of
So the easiest thing we could have done ni kuanza kitu na either snacks. And my personal person here had an idea from New York.
But before we even go there, I think it's good to say this.
Yeah.
My wife is a very professional, what? Mtu wa kubake.
Baker.
Baker.
Patissier.
Yes, if you what? Kama unataka birthday cakes, cakes za wedding nini nini, hata wedding cakes, she does very well.
Yeah. Hata wedding cakes.
So idea ilitoka hapo hivyo. So if I'm going to drop her number there, so that anytime you have a need for birthday cake or any kind of cake, surprise cakes, wedding cakes, you can consult her, and probably in the near future we'll be able to introduce the business officially.
Yeah. Yes. Yeah.
But in the meantime, you can just make your orders and we'll be happy to deliver. That is within
Within Nyeri town. But even from outside Nyeri, yeah, outside Nyeri, you have to pay a little price, yeah, for your cake.
Mount Kenya region, si ndio? So it's within Mount Kenya region. Mtu asiitishe ukiwa US.
Hey,
So anyway, so into the story. The savings that we had haikuwa enough ku set up what alikuwa nataka, the business.
yeah. My passion.
Yeah, her passion.
Yeah. Yeah.
Na pia mimi, I think my vision was too big for that amount. So we decided, what can we do with 30,000? Sindio? And if you're watching this video and you have an idea of what you can do with 30,000, andika hapo hivyo chini.
Yes. Yeah, just write it down there. It might help somebody.
Yes. In fact, I think in the near future we'll do some of those episodes are how to do small businesses to with 10K, 20K or 5K za kusaidia to wait hiyo time uko kwa dilemma, si ndio?
Yeah. With 10K, 5, yeah. Yeah.
So we survived for 8 months with her savings, and the idea that we had ilikuwa ya, nilikuwa nimetoa hiyo idea New York.
Hey, enye hapo uliniingiza box 100%.
The bit crazy. Yes.
Hey, niliona enyewe hii hatuwezi fanya for long.
Uliona ninafikiriaga, si ndio?
Sana. Even now, by the way, I love your ideas.
Yes. Yes.
Yeah.
So the idea was we do a mobile hotel.
Nimeanza kuona hiyo picha ya the thing we made. Now it is clear in my mind.
Mobile hotel, but now tulikuwa tunataka kufanya snacks, si ndio?
Yeah.
Tulikuwa tunataka kufanya smokies, mayai, tulikuwa tunataka kufanya what else?
What else were you doing? Rock bands.
Rock buns.
Hi. Yeah.
Okay, kuna vitu kadhaa tulikuwa tunataka kuweka because hizo vitu tungeweza ku bake.
Yeah.
So we set up aka nini, aka trolley which was a bit unique in town.
It was unique.
In fact, ilikuwa unique.
Yes.
Now we are going to kuweka hiyo picha ya the trolley so that now you can see what we are talking about. So we had 30,000 in our pocket, ndio?
Yes.
And now we have to pay rents, we have to pay bills, we have to survive, life has to move on.
Actually, babe, I want to cut you short. Hiyo 30K, I think tulikuwa tushatumia like 5K.
Yeah, because I think bado tu
Do you unakumbuka hiyo time yenye nilikuwa nakutuma uende uangalie, uende utoe pesa kwa ATM?
Uliweza kunitrust mapema wewe na wewe. Hey.
So nikikutuma, I think tulikuwa tumetoa kama haikuwa imefika 30.
Tuko tumetoa toa. Yes, but lakini haikuwa nini, ilikuwa above 25 because tulitengeneza trolley ya 23,000.
23,000. So hiyo ilikuwa inclusive of branding,
Branding,
kutengenezwa, buying the, oh yeah.
mabarua hadi mabarua za kanjo, barua za kanjo, and then the vendors license.
Vendor. Yeah.
So we did all that na 23,000, sindio?
Yeah.
So we were remaining with a very little, little amount. But now the problem was, it was not the idea, it was now the actualizing the idea.
Yeah.
Tulikuwa tumeenvision hiyo kitu, tunasema, probably now we're going to start with this one, next time tutafungua kengine sijui stage ya wapi, hiyo ingine tutafungua sijui tao ya juu, and then kazi yetu sasa itakuwa ni kupeleka tu stock, stocking the
Aki. But I love the what? No.
what?
Okay, I love the fact that tulikuwa, we were ready to work.
Yes.
We were positive.
Yes.
You see, hatukuangalia penye tulikuwa tumetoka. So at least we were humble enough kuteremka, at least tupate kitu yenye tunaweza fanya as we wait for something bigger.
And I think that is one thing that ilitusaidia kubond, because number one, we learned, tulisoma nataka kusema nini, we understood each other better.
Yeah.
You get? Hiyo time humility iliingia because ego ikafinywa.
Iliingia ikajiset vizuri.
Now tuko na situation, we have to work it out, we have to find a way out of this problem.
Yeah.
And now the only thing we can do is to come down to that level ya kuuza mayai, smokie na hizo vitu.
And the snacks.
And now the problem was tulikuwa tunafanyia the same place, we had an office, as in na bado tulikuwa kwa office, nilikuwa na kagari, although kalikuwa ka rent.
Yeah. Aki, imagine. Yeah.
I was driving na nilikuwa na park, naingia kwa ofisi.
And you see, people don't understand whether ni gari yako ama si yako.
Yes, is my car.
Everybody knows it's your car. And now you're here, umeanza job.
I'm struggling.
Aki, umeanza.
All of a sudden vitu zimeanguka, and the only option niko nayo ni kuuza mayai.
Mayai.
And sometimes I don't know whether it's me or it's us. Have you ever found yourself in a situation ile yani you thought you know, but life inakuprove otherwise?
And by the way, the same time we had hiyo time bado huko umerudisha gari, sio?
Sikuwa nimerudisha, by the way.
Oh, sawa. Continue. Tafuta.
So now we are here, we need to work ourselves out. Our
We need to work out.
So we have tumetengeneza trolley.
Oh.
We have a trolley, and now ni siku ya kuanzia kazi. What happened the first day?
What happened the first
Kuharasiwa na kanjo.
Hiyo siku ndio waliniambia story ya Smoky. Walikuja akaniita.
Walikuuliza sijui license ziko wapi, ulikuwa umeacha home.
We, that day nilikuwa nasikia ni kama siwezi continue na hiyo job, by the way. So hiyo siku ulienda ukakuja ukafungua katroli asubuhi the way we used to do. Nikaset vitu zangu, snacks and stuff. Then kitu saa 4, saa 5 mi naona sikuwa najua by the way kanjo hata wanavaanga green. I think haikuwa imenihit in mind that tutakuwa tukizungushana na kanjo town. So mi naona watu wengine wanafunga, but siku understand why.
Yes.
Mimi wakakuja kwangu, "Habari madam, nini nini," we talked and then they were like, "Tunabeba hii trolley." Sa hiyo sijauza kitu, nimekaa tu hapo niko na smokie zangu, niko kwa jua.
Uko kwa jua, uko kwa barabara.
By that time we were not even able to buy an umbrella for that trolley. So tulikuwa tunachomwa na jua, ilikuwa imevunjika. Okay, by then ni kuvunjika.
Ni kuvunjika, tulikuwa tumenunua tukianzia, lakini sasa ilikuwa imeharibika.
So we didn't have money to buy another one. Sasa wakaniambia watabeba hiyo trolley. Na walikuwa wawili wakubwa, I think you know them, juu hata uliwapata.
Kanjo huwa anakula sana, eh?
Wakaniambia, "Hapana, sasa hii kitu yako madam, itabidi tu wewe tuibebe, kama hatuibebi tupatie, ni wewe unaenda ndani." Nikamwambia mimi wacha tu niite mwenye tunafanyanga kazi na yeye, you talk with him, because for you ulikuwa umezoea town and I think you had a better exposure than me. So nilikuwa naona of course utanisaidia way out.
He, wakaniletea shida. Did I call you ama nikutumia please call me?
Ulinitumia please call me, hata kidogo hukuwa nayo.
Nikawambia as we wait for that person to come, you that time you are not my husband, so niwaambia tu workmate wangu. Kaambia wacha tu nimuite akuje. So nikikungoja, ai, mi nikaona wananisumbua, akasema hatuwezi ngoja, you taking too long because you took some time. He, mi niliwaambia tu ama mfanye hivi, mnaweza kulanga sausages.
Yeah, sisi msitoke. Msitoke hivyo.
Msitoke hivyo, mbebe hata kama mtabeba kwanza mkule hii stock yenye iko hapa, niende home na profit. He, na mimi I think hata siwezi kumbuka kama walicheka ama walifanya nini.
I think walikuhurumia tu. Because
So they had to wait. But I think that is why wakakuwa na hiyo patience and you came. Sasa wakikuja, sasa wewe ni wewe walianza kusumbua.
So mimi ndio nilikuja and then I talked to them, tukasumbuana kidogo, lakini wakaniambia to shift hiyo katroli, tutaonyesha the images. Tukatolewa one side of the road, tukapelekwa place ingine ilikuwa na kashade. Shade ya Safaricom.
So hiyo ilikuwa dark.
But now the place ilikuwa dark.
Yeah.
Okay, ilikuwa place imeachiliwa, kulikuwa na manyasi, watu walikuwa naenda urino hapo nyuma.
Aki.
So ni kama tulikuwa tunatupwa tu.
And then okay, tukasema tutakaa tu hapo juu hatukuwa na otherwise.
Hatukuwa na otherwise.
Yeah.
And then trolley yetu ilikuwa kubwa, we don't have take hatukuwa hatunge na location ilikuwa mbali sana na place yenye tulikuwa tuna store.
And then sisi wote hatukuwa tumekula vizuri. Hiyo trolley kusukuma ilikuwa kazi.
Ilikuwa shida.
Yeah.
So and I really appreciate you, by the way. I appreciate you. Kama haukuenda hiyo time, wenyewe we are strong. You are a very strong woman.
Okay.
So after doing the business for a while, tukarealize hii kitu by the way ni kama we are draining. Ni kama tu the more we are working, the more we are, yani hakuna kitu tuna save. Tulikuwa na survive tu.
Kwanza and I think the moment tulitumwa that side, unajua sasa hakukuwa na traffic mzuri sana, so we had watu wa motorbike hapo tu wenye walikuwa wanakuja to have tea.
Hakuna flow.
And then I think watu walikuwa wanaona kabisa watu wanaenda urinal behind the hapo tu nyuma, hata si meters ama nini. I think it was like 100 centimeters actually.
Just a few meters.
Ah, ni centimeters.
Yeah, centimeters ni kidogo.
Centimeters ni hii 30 that eh.
As in tu nyuma tu, kama nyuma hapa kiti, hapa tu nyuma.
Na ndipo tunapikia chai, ndipo tunapikia chapo.
So
Nakumbuka.
In fact that hiyo ndio ilitufanyaga tuka decide now we want to do something different.
Yeah.
So tukaanzia now food business.
Food. Breakfast.
Breakfast ilikuwa before.
Oh, eh.
Before we started the trolley, tulikuwa tumefanya breakfast.
Really?
Yes, unakumbuka the eh.
Oh, yeah. Yeah.
So wakati tulirealize that place was not habitable na haikuwa poa sana na food, we decided now we will be doing lunch. We cook in the house. She does the cooking and then akikuja nazo nakuja nafanya distribution.
Tunashare.
We share. Ananipatia kama 10, naenda na 10, then we sell.
Na mi naenda kama na 30.
Yes.
There's a time we used to cook 40. The business was good such that but ukianza, okay, the breakfast part was the worst.
40. Ilikuwa imeanza kupik.
But now the moment we introduced our lunch, at least hiyo ndio ilitusurvivisha.
Yes.
But ilikuwa inatusurvivisha na 1000.
Yani hatukuwahi fikisha 5K. As in tusikie tumeshika 5K hivi. We never used to, but we never used to go hungry.
Yeah.
Although kuchapa nayo tulikuwa tumechapa.
Hey, hiyo time by the way tulikuwa tumechapa. Kwanza kuna time nitakumbuka ile time
Ne. Eh.
tulienda kuzungusha food, then ikafika, okay, tulikuwa tumezoea kupika, ilikuwa one type of food that time.
Yes. We were cooking. Yes, one.
Hatukuwa tumeintroduce chapati, like chapati and stew.
Unapika rice. Eh.
So we were doing rice ikiwa na stew in the same plate, in the same dish, na chapo juu.
Veg.
So tunaenda kwa ofisi na hizi food zilikuwa na mishiri, the French beans. So tunaenda kwa ofisi, watu wanasema tumekula hii food daily daily. Sasa si tunaangalia tunashindwa, what else can you do?
And then I was doing this on my own because sasa you are living away from me. Nilikuwa na live place, nilikuwa natumia 50, 30 bob kukuja town, in the same case on your side. So tulikuwa natengeneza mishiri town kwa trolley. Tunaacha tumeprepare kila kitu, so when I go home, It's just cooking.
Just cooking.
Haya, so that time nikaenda na food huko kwa maofisi za huko juu. Nakumbuka hiyo time ulikuwa umebeba zako side ya Equity.
Yes.
So mimi nimezunguka, watu wataki food.
I think there's a time ulikuwa emotional.
Hata niko na hizo picha, by the way. Nilikuwa nimebeba food na kipepa. Then ukanicall, ukaniambia food yangu imeisha. Ah, nimebakisha sijui seven foods, huko umebeba 10. Ni tatu tu zimeenda. Nikaanza kukuambia mimi niko na kama 20 hapa, nitapeleka wapi? And I cried.
Yes, nakumbuka by the way there's a time hata ulikuwa umesikia ni kama this is the end of this. You want to try something else.
Hiyo time nilikuwa kwa stairs kwanza.
Sasa hiyo mzigo ni mzito.
Ni mzito. Mimi mwenyewe hata sikuwa nilikuwa nakula, nilikuwa nakula after food imebaki.
Food. Haukuwa na nguvu Ikibaki tunakula.
That is when we were eating. Juu sasa we needed that money, that one dish. So tukang'ang'ana, tukang'ang'ana until
So, okay, Hiyo ni part yako.
food ikaanza kujiuza.
Na mimi pia yangu, what used to happen, you see now nimekuwa, people know me nikiwa decent, as in nafanya kazi a bit decent. Nilikuwa na ka ofisi, kuna kagari una drive drive hivi. Umekuwa ukiuza packages za tour. I had already taken a few people kwa nini hizo trips. So watu walikuwa wananijua na that kind of business. Then all of a sudden I'm selling food. So nilikuwa naingia kwa ofisi, napata mtu najua, I shy off and go. You get? Naingia kwa ofisi, napatana na mtu maybe tunajuana na yeye church. Sababu hata church ilikuwa the same place tulikuwa nafanyia job. Nikienda niangalie nione hii face, wa hii ni mtu wa church. I just say hi and left.
And you leave.
You get? So it was a bit hard for me because lakini nilifika place nikaona now because we need to eat, we need to pay the bills, we need to do everything. So ilifika place now nikakuwa, ah, who cares? I just did it.
And by the way, at what point did we return the car?
The moment tulianzia hiyo biashara
Hii biashara sasa ya food.
Ya food.
Juu sasa
Because hata tulikuwa tunaweza kufuel gari.
By the way, acha tu tuwape hiyo story ya gari. Mimi hapa ndio hata tuanze, turudi tupige pause, turudi huko nyuma tukianza hiyo job. He, ulikuwa na gari. Very kavits kasafi sana. Alikuwa kasafi kabisa.
Kameenda shule.
Eh, kameenda shule. So hauniambii uko broke.
But the beauty of it yet nilikuwa nimekwambia gari sio yangu.
Eh, sasa okay, yeah, ulikuwa umeniambia gari.
Yes guys, okay. Wacha tu niseme hii. Wacha tu niseme hii. Guys, it's important when people are dating, just be open. Tell your partner what belongs to you and what doesn't. Kama uko na gari ya kuhire, sema tu gari ni haya.
Sema tu ni haya.
So mi sikuwa na hiyo challenge ya kushuka chini ama kuenda hiyo point ya kuuza nini mayai because already nilikuwa nimemwambia, by the way, this car doesn't belong to me. Si ndio?
Eh.
So wakati tulijipata chini, haungeniambia tuuze gari ndio tu fix our issues. So we had to kurudisha gari yenyewe.
By the way, hiyo time sasa the only thing you didn't tell me is that I think inakuwa tu shida ya a lot of men, sitasema wote, but a lot of them hawapendi kuangusha ka ego ama wajulikane ni kama wako broke, hawana.
Hawana. Jana nang'ang'ana hapa.
Kale ka kitu unang'ang'ana, heri hata uende ukope ndio ukuje tu nipe do. So ulikuwa unanipeleka hadi home. Nakupea pesa, unasema hutaki. He, ilizima siku moja.
Gari kazima mafuta tukiwa katikati ya barabara. Jana.
Sasa, okay, that time still I didn't know hauna pesa because uliniambia kaa kwa gari, ukalock, ukakimbia. The petrol station was like 100 meters, 200 meters from where we were. So uliniacha tu kando ya gari, nilikuwa tu na gari hapo, ukaisukuma kando, ukakimbia ukanunua mafuta. Sasa ukakuja ukaweka na kaposta. There's a way ulikakunja. Eh, na nika ulikuwa na experience ya hiyo kitu.
Hapana. Ah, ni ile tu ni kuimagine, si ati nilikuwa na nini nimeishiwa sana.
It was the first day.
Ni hiyo time.
So ukaeka. Na tukaenda kwenye tulikuwa tunaenda, tukarudi. Kidogo kidogo tena tu tulikuwa kwa marashi zetu.
The second time.
Ai, ndio hiyo gari tena.
Gari ikaisha.
Na this time sasa iliishia nje ya bank.
Aki.
Although sasa ilikuwa 7ish.
Eh, ilikuwa 7 na huko.
Lakini bahati mzuri 100 meters kulikuwa na petrol station.
Eh, zilikuwa zinazimia mahali pazuri.
Kwa bei na zinazimia kwa petrol station.
So, hiyo time ni mimi nilifuel hiyo gari. Sema tu, sema tu kweli.
Hapana, hakuwa na kitu. Hata ulikuwa umesota, ulikuwa umesota. Sema ukweli.
Mimi sikuwa nimesota hiyo time.
Ulikuwa umesota hiyo time. Anyway, ni wewe ulisaidia kufuel.
Hiyo time Tuliweka 300, si ati tuliweka pesa ziko na nini.
300, yes.
And that day sasa ndio tulikaa kwa gari nikamwambia. Bado. Oh, sasa nikaanza kuconnect juu kuna time tulikuwa tunaenda lunch. Hey, kwanza kuna siku ulinikausha, babe.